Wasanii bongo na beef for peace, baada muda na mua kuzunda clip na kwa shoot bila ushuda. Ukiwa deep mtani ya ukosi yuda, rafiki wa kweli ni njaa ambaye ananibip kila muda.
Ndio.
Ya bongo inapokonya mikoa, bongo mchongo kuna nenda Kongo, bendi takutoa, natapika nyongo kifua kina usongo wa kutoa madongo kwa wene chuki paka mchongo unaotoboa mamruki. Wengi hawaruki vikwazo, maneno mengi hayajengi bila msingi wa mawazo. Tajiri anamwomba chenji, maskini asenazo. Sasa hivi wengi wananishangaa akawa nasoma tangazo na hisi red. Chanzo cha kaseja kudaka, mwanzo nilikuwa na rege na kwa ndege navuka mipaka. Mungu Father, bolo tupe roho ya paka, tusingewaza baada ya Papa Wemba nani anafuata.
Jamani. Kurezi.
Hatari mwana.
Ya kila mtu ambie mapokeo ya hii kazi yako ni aje? Sina Swag mtaani wanasemaje? Impact iko vipi? Maana ndio mhusika, message utakuwa unazipata, simu utakuwa unapigiwa na vitu kama hivyo.
Yeah.
Da, kinachokuja kutokea ni kwamba mapokeo yamekuwa makubwa kiasi kwamba mpaka simu yangu imekufa sehemu ya betri. Ndio taarifa ambazo zimenifikia hivi rasmi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu katubariki, tumeweza kuona mwaka. Ni wengi walikuwa wanatamani kuwa nasi leo lakini hawajabahatika kuona. Kwa hiyo ni nafasi nyingine ambayo tumepatiwa. Naamini ndo zawadi kubwa ambayo Mwenyezi Mungu ametupa kuliko zawadi nyingine yoyote ambayo utapewa kwa mwaka huu na kwa mpaka muda huu.
Sawa, na tulikuwa tumezoea kuona stunt katika waimbaji tu ndo walikuwa wanatikisa sana kwenye upande wa kuzungumziwa, ila tumeona umekuja na Sinaga Swaga na ni kitu ambacho kimeleta pia stunt kwa watu wa hip hop, na kuna watu ambao wamewadis na wao wamekuja kuzungumza kwa kile ambacho walichoona labda kilikuwa kiko sahihi, kiko sahihi kwa upande wako.
Yeah.
Hii wewe umeichukuliaje? Imekusaidia vipi? Lengo lako limetimia kupitia muziki ambao umeutoa?
Lengo langu ni kubadilisha matokeo kwa sababu kwa muda mfupi ambao umepita watu mmebahatika kupata ngoma nyingi sana za kuchezeka.
Yeah.
Mmecheza sana. Unajua zile. Kwa hiyo tumejaribu kukumbusha kwamba tuna utamaduni wetu wa hip hop na tunaweza kuufanya pia, sio kwa kufuata mkumbo tu kwamba kwa kuwa ngoma za kudab zinaitwa, Kwa kuwa kudab basi kila mtu basi adab.
Kudaba.
Tunaweza tukafanya kwa style nyingine na kila kitu kienda kama kilivyopangwa, kwa sababu watu naamini walikuwa wamemisi sana hizi michano za hivi.
Yeah.
Yeah.
Sawa.
Oh yeah. Haya bwana, juzi tulikuwa na Weusi hapa.
Yeah, of course, of course.
Weusi wote tuliwaalika hapa, ilikuwa poa sana, ilikuwa kinoma noma, na kati ya maongezi ambayo tulizungumza tuligusia pia kuhusiana na line ambayo ilisema kwenye Sina Swag ambayo ilimtaja Joh Makini, na Jinako alituchallenge kitu mara tu baada ya kuongea huo mchongo. Hem, tumsikilize kwanza alafu tutarudi kuzungumza mengi zaidi.
Tumsikilize. Yeah, of course.
Hiyo kamba, hiyo mbeleko hiyo toka 2005 mpaka 2015, basi hiyo kamba ngumu.
Watu wanasema
Lakini mimi kwa upande wangu, unajua, kwa mfano kwa mtazamo wako wewe uliouona, unajua sometimes watu kama hao ambao wanakuwa wanaongea vitu ambavyo yani unakuwa wanataka tu kuongea kwa sababu wasikika kama kuna vitu wanavyoongea kwenye mistari, unajua inabidi wakifika kwenye interview kama hapa mnawa challenge kwamba wewe unaongea kutoka
yeah.
Sababu pale ndo kuna mafunzo mengi ya kujifunza. Kwa hiyo anapokuja mtu kwa mfano akitoa neno kama hilo, anaharibu ile historia. Sio kwa Joh, kwa mtu ambaye anakuja mdogo. Mtu ambaye anataka kumjua Dula, anataka kumjua Dula leo. You need to know Dula alianzaje kufika hapa. Kwa sababu kila mtu anaanza moja, unaweza ukarelate na ile history, ukaona ni kawaida.
Hivyo yani, au ni Weusi kwa umoja wao tulikuwa nao hapa, tulizungumza nao na tuliwauliza kuhusu mstari ambao unapatikana kwenye ngoma ya Young Killer Sinaga Swag, kwamba wanasema Joh Makini anabebwa mpaka wewe mwenyewe unahisi ni ukweli. Umemsikia Jinako amesema tuwa challenge nyinyi mkifika hapa tuwaulize.
Yeah.
Unamfahamu vipi Joh Makini? Tuanzie hapo Young Killer.
Joh Makini ninavyomfahamu kama msanii wa hip hop ambaye anafanya vizuri.
Umeanza kumfuatilia muda gani?
Ni muda mrefu kidogo kwa sababu toka wimbo wake wa Chochote Popote nadhani nilikuwa nafuatilia kazi zake.
Sasa unapohisi ni kweli anabebwa, nini kinakupa hofu?
Ujue hamna katika ngoma yangu hamna mstari ambao unamzungumzia Joh Makini anabebwa. Ila nimezungumzia maoni ambayo yanasemekana.
Ambayo wewe sasa unahisi ni kweli.
Kwa sababu lisemwalo lipo lisipokuwepo linakuja. Alafu nimehisi. Kuhisi ni kitendo ambacho hakina uhakika.
Hakina uhakika. Okay, hapo nini kimekupa wasiwasi wa wewe kuhisi hivyo?
Kwa sababu kila mtu wanaongea, yani watu wanazungumza na kila mtu anakuwa anaongea hilo swala.
Wewe unaonaje kwenye hilo, ukweli uko wapi kati ya hayo wanaongelewa mtaani?
Kitu ambacho naweza kusema ndo nabaki katika kuhisi, lakini mi kwa mtu kama Joh Makini ni brother ambaye na respect, napenda kwanza kazi zake, Na nimekuwa nikisema hili ndani ya wiki hii nzima kwamba ni mmoja kati ya wasanii wangu wa hip hop ambao nikiambiwa niwataje na yeye nitamuweka katika top 3 yangu.
Okay, nice. Tumeisikia hiyo na tuliisema hapa na tuliicheza kwamba unamkubali sana Joh Makini.
Sana sana.
Lakini swali ambalo linataka jibu ni kwamba pale ambapo watu wanasema mtaani Joh Makini anabebwa, wewe una feel nini ama mtazamo wako ni upi katika hiyo kauli ya Joh Makini anabebwa?
Mtazamo wangu na kitu ambacho nakiona, naona si sawa kwa sababu ni brother ambaye anafanya kazi zake nzuri. Sidhani kama angekuwa anaimba maua madogo yapendeza, unafikiri angekuwa anaimba ngoma zile afu tunaona zina nani, tungekuwa tunaona sio sawa, lakini kwa kuwa anaimba ngoma ambazo tunaziona zinaeleweka, naona kabisa ni kauli ambayo sio nzuri,
Sasa kwa nini unahisi ni kweli anabebwa?
kwa sababu lisemwalo lipo, lisipokuwepo linakuja. Ndio wahenga waliposema. Kwa nini linakuwa linazungumziwa? Kwa nini kila mtu anazungumzia hili swala?
Na kwa maana hiyo unaamini kwamba kwa sababu inazungumzwa sana kuna siku itakuja kudhihirika kwamba Joh Makini anabebwa?
Sidhani kama itafika kudhihirika, kwa sababu za mwizi zinaweza zisiwe 40 vile vile. Kwa hiyo
Sasa zika 80 wangu. Hem, tuache.
Kuna kauli nyingi anazizungumza, lakini tutarudi kwa Joh tutazungumza mengi, ila kuna watu kama Dogo Janja na Young Dee.
Tuache. Umefanikiwa mwanangu.
Kuna watu kama Dogo Janja na Young Dee. Kila umewadis mbali na hii track mara mbili, na nishia kuzungumza naye kilingine kwamba kila second time unamdiss Young Dee na Young Killer na Dogo Janja.
na D, okay. Kitu kinachokuja kutokea katika kuwadisi ndo hii ilikuwa ni hii ngoma, but ilikuwa haijawahi kutoka na ilikuwa mtu yote na nilikuwa sijairekodi kwanza.
Okay. Na ushawasiliana na Dogo Janja baada ya hii ngoma kutoka, ushampigia simu?
Yeah, kwa sababu ni mmoja kati ambao wameisupport kwa sababu kaiposti paka cover yangu kaposti. Pia kitu ambacho naweza kusema ni kwamba ujue, kwa mfano ukimwangalia Dogo Janja, Dogo Janja kipindi anarudi baada ya kuwa amepotea kidogo, alivyokuja na kazi yake ya nini My Life, eh? Alikuja mule alichana nyie mayanga mniwezi, lakini mimi ni mmoja kati ya mtu ambaye nilimsupport kwa kiasi kikubwa mpaka cover yake niliweka katika profile yangu ya Instagram kwa muda usiopungua mwezi mzima mpaka inaenda kuhakiwa, ilikuwa ni picha yake.
Okay.
Umenisoma? Kwa hiyo kwenye kazi una support kwa sababu mwisho wa siku hii ni burudani, tupo kwa ajili ya kutoa burudani.
Na burudani ya kuchana picha yao pia kwenye video ni burudani nzuri zaidi.
Ili tukio liendane na kile ambacho nilikuwa nakizungumza. Unajua zile.
Okay. Yeah.
Vipi Young Dee? Young Dee na
Young Dee tunakutana katika mitandao, tunakutana kwa sababu Snapchat ni mtu ambaye namuona, anaona mambo yangu, tuendelea, maisha yanaendelea.
mara mwisho kumpigia simu au yeye kukupigia simu au kukutana hivi na hivi ilikuwa ni lini? Imechukua muda gani?
Ni muda mrefu kidogo. Ni muda mrefu kidogo, yeah.
Tambo. Misha zimekuwa nyingi sana.
Yeah, around yani.
Mishe zimekuwa nyingi around around ya wewe na Young Dee hivi umeamua mdiss kweli?
Ni mwana, ni mshikaji ambaye tuko naye kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo inapotokea kazi na ina impact na nafanya naye. Kwa hiyo endapo anakuwa labda ana shida na nini namcheki au na mimi na shida, yani tunachekiana.
Ni artist, kwa nini hamwasiliani kama brothers? Yani kwamba ishapita wiki mbili kwa nini D simcheki? Yani kwa nini hamna hiyo miezi mingi imepita?
Asi kwa sababu ubize pia kazi, kulikuwa kuna Christmas sasa hivi kila mtu maisha mengi magumu, kwa kila mtu ana stress na maisha yake, unajua zile.
Yeah, uhalisia unakuwaga ni wanafahamiana, unaweza kuta sio wana ambao mnawasiliana ni yani ni
Yani around around yani.
Okay, so ana
watu tu ambao wanajuana kwa sababu
Kuhusu kufunikwa si wazi, kuhusu Janjaro na Young Dee ndo mkubwa wa kazi. Tumewasifu kukimbia madogo amepapita kwao, leo imefikia mwisho, nimechoshwa kelele zao. Uwezo nishawashinda, shikeni visu mnikate. Ukweli kama huu machizi tunausemaga wachache, kizidisha mikogo hapa ndo pahala pake. Madogo kuleni muogo limuone utamu wake. Hamna sifa vipi niwasifie, dele mnabipo eh? Leo nimeamua niwapigie, nyiendeleni kukua, mtafika panilipo kwa sasa hamna vifua, siwezi kuwapa siri nzito.
yeah.
Nasema mimi young mwenye kila zake, so young thug wala young mwenye rosto na dona zake, young genius sodoki fulani mwenye vyoo vyake, aka ndim, yani uchachwangu ndo utamu wake mwake.
Chip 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 chip.
Yeah, sinaga swaga kabisa. Yeah, handsome boy sikuwa na mafunzo kwenye ugosio hip hop.
Ya bongo kisingeli wanasema Joh anabebwa mpaka nahisi ni ukweli. Chuki ni umaskini inapotosha, ila kwenye group of fake rappers ya admin hawezi kuwa ngosha. Mmenichosha, naona mnahongwa simu mnataka na vocha, mnakata stimu toka nimechoshwa na ngoma zenu, wapewa promo za kimemba, mindo mbaya wenu na wabomoa na kuwajenga, yani Arsenal Wenger, kombe waziwazi, dawa ya moto ni moto, dawa ya pesa kazi kazi, vipaji shazi shazi, aka mtafutaji, yani aka kiboko ya watoto na zinazi. Wambeni Simba kuwa Yanga ndo mabingwa, kauli ya kujipanga siku zote ni dalili ya kushindwa. Ha, ninja, hebu tuliza, naona unazungusha mwili kamacho alokula kungu. Asante Mungu eti siku hizi wananiita chatu cause na meza baada giza naongoza kuficha watu, achana wasanii fyatu omba omba, njaa tu ambao wakifanikiwa wapokelei simu watu. Ushamba wenu wa mikoa msiulete pwani, unasema unijui mimi, wana kujua nani, mmepanic. Naona mnachukia mpaka utani, unaitaka kwa mimi sasa na mimi nitakuwa nani?
Sina Swag imekuwa kama outro hivi ama intro fulani kwenye baadhi ya kazi zako.
Tukianzia kuanzia kwenye jina la wimbo Sinaga Swaga ni jina ambalo limepatikana katika outro ya wimbo wangu unaitwa Popote Kambi, nilifanya na Juma Nature. Ndio nilikuwa katika kuongea ongea, unajua si unajua outro tena lazima utie mbwembwe. Kwa hiyo nikajikuta nimeongea na ile neno. Bwana liache liache, kwa hiyo likalimeenda. Asa imefika muda sasa naona baada ya ngoma kusikika watu sasa hivi hata nikipita mtaani watu, ujue mimi mwenyewe sinaga swaga, ujue sinaga swaga, umeona? Ikaja ngoma ya pili member Mr Blue, baada ya kuliweka kwa watu wakawa wanazidi kulimaster. Imetoka mtafutaji, watu ndo wakawa wamelimaster. Sasa nikawa hata nikiingia Instagram naona mtu kwenye caption yake naye chini hajaandika, ujue mimi sinaga swaga. Unajua zile. Kwa hiyo neno ambalo limeshakuwa kubwa. Kwa hiyo likawa kama identity yangu, sababu hata stage nikitaka kupanda nikisema tu ujue mimi sinaga swaga, watu wanajua kabisa Young Killer ndo anakuja. Huu wimbo mara ya kwanza kipindi namaliza kurekodi nilikuwa sina jina mpaka dakika ya mwisho. Kila ninayemuuliza mwangu nipe jina gani, kila bwana ngoja ngoja tukishaushika mkononi ndo tutajua. Unajua zile. Nilikuwa nimepanga niuite Nsamboya sio na matunzo. Lakini kila mtu akilisikia anaona mbona hili jina kama ni refu sana, yaani alikai, unajua zile. Kwa kilichokuja kutokea nikaangalia neno gani ambalo linatumika sana katika wimbo. Nikagundua Sinaga Swaga limetawala sana katika sehemu ya chorus. Kwa nikasema hii Sinaga Swaga hii ndio itabidi itumike kwa sababu kwanza watu wanaipenda na imeshanitambulisha kwamba nikisema tu Sinaga Swaga ni nani anaingia. Kwa hiyo nikaona hii Sinaga Swaga inaweza ikatisha hapa, ndio ikawa imekaa, mchongo kaanzia hapa.
Kuna uwezekano ikawa kuna kitu kinaendelea kati yenu nyinyi na watu wa Mwanza, inasemekana hivyo mtaani. Hii ndio imekuwa sababu, kwa sababu pia kuna stori za chini chini kwamba Joh na Fid Q hawapatani, na Young Killer ulisaidiwa sana na Fid Q wakati unaanza, na inasemekana kwamba Killer unamkubali sana Fid, na kwa sababu ama bwana hawapatani, inawezekana ukachukua upande ukaamua kumdisi na huku kumwacha.
Sio kusaidiwa tu na Fid Q. Mimi ni mmoja kati ya hata Joh kaisha kunisaidia, hata Niki wa pili kashanisaidia. Unajua kusaidiwa sio kwamba mpaka ushikwe mkono.
Yeah.
Mtu hata akikushauri tu, hata akipiga story na wewe kuelekeza hapa, kwa nini usifanye hivi, usifanye hivi, kakusaidia kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kauli ya kusaidiwa na Fid Q tu niwe upande wake inakuwa sio sawa. Joh Makini ni brother, kaishawahi kunisaidia kwa ushauri sana sana nikiwa pili ndo mwana ambaye muda mwingi sana nikiwa hata tunakutana naye katika matamasha na kuwa naongea naye sana. Kwa hiyo pia naye ameshawahi kuni nani kuhusiana sana hiyo, si inakuwa beef, si stanza, si na nini. Sina uhakika na hilo, na kama ni ukweli nani mwenye uhakika kamili? Hakuna. Kwa hiyo kama hakuna basi tunachuna.
Hivyo. Haya, sawa. Ile Matunzo Zero Unit ni nini kitu hii?
Unit.
Ni kitu gani?
Bwana, hii ni lebo ambayo tulikuwa nayo mimi na wana. Ni lebo ambayo tumeianzisha kwa ajili ya kuwapa mashavu wana ambao wanaanza mziki. So sio kimikataba, ila kusaidiana tu kwa namna moja au nyingine, wala sio yani kwa njia bwana, unamkutanisha bwana, nenda hapa, mchekeche huyu, yani kusaidiana tu kwa namna moja au nyingine.
Mtu ana hela studio hivi au anataka collab hivi au amjui Dula, inabidi wewe ukutanishe na Dula hivyo.
Sawa, kuna lyrics unasema achana na wasanii
Sela.
Fyatu, omba omba, njaa tu ambao wakifanikiwa wapokelee simu watu.
fyatu. Nasikia wewe mwenyewe upokelee simu watu.
Mwanangu, uwezi amini. Mimi mwanangu, yani hamna kitu ambacho niko nacho attention kama simu. Yani muda wote, na ndio maana nilivyoingia tu kwenye interview simu yangu imezima. Cha kwanza tu kabla hata sijatoa mashavu nimeenda kuweka charge.
Umeenda kuicharge. Yeah.
Siwezi kuacha kupokelea simu kwa sababu simu, yani simu ndo kila kitu, yani kwa time hii, yani kwa maisha yangu na Hivyo yani.
Oh yeah. Fresh. Sasa mabibi na mabwana, hii ndio ile time ya Young Killer kututajia marapa wake bora watano kutoka Tanzania, tukianza na namba 5, namba 4, namba 3, namba 2 na namba 1. Hata kama haina uhalisia wa namba, unaweza ukataja tu random wale watano.
Sema mimi na
Isikae kama vile huyu ndo 5, huyu ndo 1.
Ni wengi, lakini kwa kuwa nimepewa nafasi ya watu watano, naomba
Yeah.
5.
nitaje watu watano, lakini ninaowapenda na kuwafuatilia ni wengi.
Asante.
Oh yeah.
Asante.
Wa kwanza kabisa Professor J.
Prof Jize.
Wa pili nitampa Fid Q.
Okay.
Wa tatu nitampa Joh Makini.
Okay.
Wa nne nitampa Nikki Mbishi.
Okay.
Afu wa tano namaliza mwenyewe Kevin Yondani.
Nice one.
Nice. Yeah, lakini ni listi fulani ambayo watu pia mtaani hawatoiwekea sana mashaka kwa sababu kila mtu
Yeah.
Sasa hii itakuwa yao.
hapo hiyo itakuwa yao.
Hii ya huyu bwana.
Yeah, Young Killer, yeah, of course.
Ambaye hata mtu ninayemkubali mimi mnani.
Mnanikataa?
Jamani, kweli sifuri loki nyeti zako kwa kufuli, acha kiburi, wedemu na Elia huku na ikoki pisto ya duli, naweza kubuni au kukopi na kupesti, mimi muhuni ambaye toka vidudu na lala guest, sijaribu kutest kwa Mwanza, ukinitoa mimi na fidi kadi gondo rapper best, hama kambi shoga mano nanshangaza kwako inanoga, ila sijakaya kakataza Mombasa na kuwaza, amini brother, kama pesa mawe jiji tajiri ingekuwa ni Mwanza.
Sasa inakuwaje hii? Uh-oh. Jiji tajiri ingekuwa ni Mwanza.
Wanashangaa eti wapi natoa rhymes, ndo muda wa mastai lazimandishe Star Times eh. Mimi ni mshamba Mwanza Mwanza kwenye poli la demu wako nipe namba takusimulia magoli.
Kwani hata nilivyoanza walisema mimi kitu gani? Sisi siwasikii, bado nasonga na
Nikiwa na raha kwa mwenye hasira nsijigambe, usimpige mkeo piga shangwe, maana Young Killer songazi. Kwa hiyo mwambieni shetani pagawa, kuona maskini hana nafasi, na mademu wote wa mjini siku hizi hawajapigwa pasi, hakuna chansi. Mwendo ni kasa, mani ni kiasi, nafasi ni chache, ili uipate ni kuza nafsi ya kuwa jasiri wakati unajionea unyama. Kati ya pesa na mzaramo, yupi anaongea sana? Napigane la napokwenda Stambui, na alipo mafanikio ndo aliposimama maadui. Jicho linatizama mpaka ambavyo sivijui, kilichobakia ni kuona jua linazama asubuhi.
Sio.
Hala.
Sema Young Killer. Sema Young Killer. Sema Msodoki. Sema Msodoki. Go Killer, go Killer, go Killer, go Killer, go Killer, go Killer. Yeah. Tufungulie zile zilizokuwa kwenye makabati zile.
Na wawazia niwape hivi.
Sasa kati ya Mzaramu na pesa tutajua leo.
Yeah.
Okay. Chap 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 chap.
Yeah. Huh. La kufa na mimi ushanikubali satari, hata ukisusa kumbuka toto kwa mama hakui, na vipi ya ujui, hakuna chuki bila wadui. Nyankila natema kama kaunti yenye pesa, siku njema tena kati ya mawingu jua linanesa. Mziki basi abiria chunga mzigo, snitch jilasi ndo leta yeah, cheki na bipu kichwa kinashusha mistari, upe wangu umekula mchicha na fikra za kuona mbali, maisha safari licha kusonga sikufika mbali, wapinzani wameshika.
Oyo. Fulesi, fulesi wanangu, nikukumbusha tu kati ya vichwa vitano kwenye hip hop ambavyo anavikubali Young Killer, kuna Professor J, kuna Fid Q, kuna Joh Makini, kuna Nikki Mbishi, afu wa mwisho ye mwenyewe anajielewa sana. Sawa, time ya kwenda kusikiliza raia wanaongea nini. Maswali yako mengi JR. Nilikwambia kuna kipindi rapper wa Kenya Khaligraph aliwahi sema anatamani kufanya collab na Young Killer. Je, vipi walifikia wapi? Tuko live mpaka tamati, ngumi nyeusi.
Kitu ambacho kinakuja kutokea ni kwamba
Hiyo ni message ya Gideon Daniel. Oh yeah, sawa.
kitu ambacho kinatokea ni kwamba kazi tushafanya na inshallah Mwenyezi Mungu akitia baraka soon zitatoka. Ni kazi ambazo ziko mikononi mwetu na sio hiyo tu, kuna kazi nyingi tu za wasanii ambao sio wa Bongo tushazifanya, tunasubiri muda ufike ili tuweze kuziachia.
Oh yeah. Alikuwa na ugomvi na Edu Boy. Je, beef limekwisha na tutarajie ngoma ya pamoja? Na akiambiwa achague Kiba na Diamond atamchagua nani?
Kuhusiana na beef na Edu Boy, sidhani kama tushawahi kuwa na beef, lakini kuna tofauti tu za kimaisha sasa hivi, na katika hiyo level bado hajafika mpaka dakika hii.
Kwa hiyo kwa kauli kabisa ilonyoka ya Young Killer, Edo Boy ni mmoja kati ya marapa ambao ni fake, hawana vigezo vya kuwa wazuri.
Ujue kila mkali ana mkali wake. Kuna mtu ambaye ana uwezo akaamini kabisa kwamba Edu Boy ni mkali. Ni mkali kwa sehemu ambayo kafika, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo kavipata kupata kwangu, katoa kwangu, na kuna mistari mingi ambayo kachukua kwangu.
Yeah.
Ni mkali kwa namna yake, unajua zile.
Yeah.
Lakini kitu ambacho naweza kusema kwamba katika kufanya sasa collab na mimi, yani ana surprise ya kunisurprise mimi niseme sasa tunaenda kufanya kazi, unajua.
Unadhani utamfunika sana, yani kwa maana unamuonea mpaka huruma kwa uwezo ambao unamuona nao, au ataharibu?
Nisaidie kujibu. Nisaidie kujibu, nisaidie kujibu.
Hapana, siwezi kukusaidia.
Yeah.
Hakuna chemistry.
Hatuna chemistry ya kufanya kazi nzuri. Kuhusiana na kuna swali mawili na
Yeah, mwisho akasema iko wapi? Alisema Diamond na Alikiba, ukiambiwa uchague sijui kitu kama
kwamba
Twende hapo hapo kwenye kuchagua pazuri sana.
hicho.
kama swali fulani gumu hivi ila jepesi. Kitu ambacho kinakuja kutokea, ujue kila mmoja kwanza anamkubali kwa staili yake. Ujue kitu ambacho sijai kusema mi katika inspiration yangu naanza mziki. Yaani naanza mziki. Kiukweli kabisa msanii wa kwanza kabisa natoa hela yangu naenda kununua kazi yake ni Alikiba. Nilinunua mixtape yake ya Cinderella. Nilikuwa naimba kipindi hicho.
Ah?
Namkubali kwa sababu mwisho wa siku ni mtu ambaye kani-inspire kwa namna moja au nyingine.
Yeah. Okay.
Pia Diamond ni mmoja kati ya watu ambao wananisupport sana kwa sasa hivi. Nampenda kwa sababu anafanya kazi nzuri na ananisupport pia. Kwa hiyo kila mtu nampenda kwa staili yake. Yule kani-inspire na huyu ananisupport na kazi zake nzuri. Yule manjia manini, okay.
Fresh. Fresh. Tushakuelewa, fresh.
Okay. Yeah.
No.
Usiwe mbali kama mwezi mami. Mami, mimi nitafanya nini? Sikuoni lazizi mimi. Sielewi lengo lako ni nini. Ningekuwa na mimi kama nyota, ningewaka nikakuona. Usiniache giza na tapatapa, nikashindwa la kusema. Nasema siwezi kulia bila makosa, siwezi kukuacha bila ya kisa, siwezi kucheka huku wewe ukilia, ila naweza kupenda hadi ukafurahia.
Kila kumbe anaimba.
Mimi mbaya kwa hiyo mzee.
Hongera sana. Ati mpaka umemfanya Diana.
Makofi tafadhali, makofi tafadhali.
Oh.
Kila anaimba bwana.
Hongera, hongera sana. Yeah, unabidi ujiongeze.
Balance.
Ah.
Muda sio mrefu inshallah.
Lakini kwenye utafutaji si umejiimbisha kidogo mule. Kuna kisehemu fulani hivi.
Kidogo yani kujiimbisha kila, ujue kuna mtafutaji nimeimba, lakini nimeimba kama raga raga yani
Mule mule, yeah, of course.
kama raga raga dance sweet.
Nimeelewa. Nimeelewa.
Sawa, kuna mtu amenitumia message hapa, hajasema anaitwa nani, lakini amesema muulize vipi kuhusu Kadigo katika listi yake au marapper best.
Ujue ni muda mrefu kidogo sijasikia kazi za Kadigo. Lakini ni mmoja kati ya watu ambao ni wazuri, wanafanya kazi nzuri. Ujue kipindi na chana ukimtoa mimi na Fidi, Kadigo ndo rapper best. Ilikuwa ni muda ambao muda mrefu, yani muda mwingi niko naye. Kwa hiyo namsikia, naona kabisa da kuna hatari aliyokuwa nayo. Lakini kwa sasa hivi sijamsikia muda mrefu mistari yake, ngoma zake, kwa hiyo nashindwa kutoa ushahidi zaidi, lakini ni mmoja kati ya wasanii wakali na nao wakubali.
Oh yeah, sawa. Pongezi pia umepewa kutoka kwa Koba MC, anasema kila anajitahidi sana hata kwenye kuimba.
Nashukuru sana.
Yeah.
Sema lile swali lilotoka katika ile list ya watu watano, sijui ningemtoa nani nimweke Kadigo. Yaani ndo ninachowaza hapa.
Kuhusu Mtuchie, sijui aliliweka vipi swali lake, lakini nadhani alikuwa anazungumza kitu kama hicho.
Lakini tumelielewa, ni kitu kizuri. Yeah.
Maswali yamekuwa mengi kidogo.
Mtuche sio timu yangu ambao nafanya nao kazi, lakini ni brothers ambao mwisho wa siku nimekuta kwenye mziki na wamenipokea vizuri. Kunapokuwa kuna kazi basi huwa wananitafuta tunaweza kufanya, lakini sio timu yangu ambao nafanya nao kazi kwamba ina project, kila project lazima nihudhurie. Kwa hiyo kuna project ambazo pia nao wakiniletea nitaangalia kama inafaa kukaa au sifai, natoa. Kwa ngoma ambayo ilitoka ile Mtuche
Tatu chafu.
Tatu Chafu, ni kutokana na muda huo nilikuwa kwanza katika situation ambayo inaruhusu nifanye collab, lakini kwa sasa hivi siko katika situation hiyo.
Okay.
Kwa hiyo hata wakiniletea collab pia inabidi ipite katika watu wahakikishe, afu ndo kinyamwezi.